Hey, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Kazi yangu mimi ni kukupitisha tu kwenye zile dondoo za kimichezo ambazo zimeshika kasi kwenye kurasa mbalimbali za kijamii hususan katika mtandao wa Instagram. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Gharib Mzinga, commentator huyu kutokea pale Azam Media, yeye kuna tweet alitweet akaihamishia Instagram akaandika kuwa Benson Bolasie Mangolo amekamilisha usajili na klabu moja ya Tanzania kutoka Jwaneng Galaxy. He is top left back. Galaxy wameshamwaga time. Bwana, ni kama kuna kodi fulani Gharib Mzinga amejaribu kuzitupa katika mitandao ya kijamii, lakini kupitia hicho hicho ambacho amekiposti kuna watu na wachambuzi ambao wamekuja kucomment, ikiwemo mchambuzi George Ambangile. Yeye amecomment anasema Singida Fountain Gate au akaeka emoji ya kucheka. Lakini miongoni mwa watu ambao wanafuatilia michezo hii kodi ni kama wameshaanza kuielewa. Huyu anaitwa Jesse anasema ila Yanga sasa hii sifa left back wa kazi gani sasa? Huyu Mike anasema hatuna shida na mchezaji wala wale vibonde, labda Simba. Huyu anasema itakuwa Ihefu. Huyu anasema ningekuwa bosi ningekuajiri kuwa Scott wa timu. Huyu anasema Lipuli FC hii sasa sifa. Huyu ameandika anasema Simba ndo wana, akaika emoji ya kucheka. Itakuwa Simba na hisi alishatufunga huyu mechi ya kupigwa 3-1 kwa Mkapa. Huyu anasema hachezi kama Shabalala, bado yupo, atakuwa pancha kama mpaka aondoke. Huyu anasema za ndani kabisa. Huyu ameandika anasema bila shaka ni Simba. Huyu ameandika Yanga. Huyu anasema yani mpaka mseme. Huyu anasema amesaini Singida Fountain Gate. Comments ni nyingi sana za kumiminika. Wengine wameandika Yanga, wengine wameandika mnyama, wengine wameandika Ihefu, lakini wapo ambao wamesema pengine ni Singida, lakini wapo ambao wamecomment wanasema ni Lipuli FC. Weka comment yako hapo, unahisi mchezaji huyu ni anakwenda kusajiliwa na timu gani katika dirisha dogo la usajili, kama ambavyo Gharib Mzinga ametupa hiyo kodi. Hebu fungua kodi kupitia ukurasa wa YouTube wa Manara TV. Mimi naitwa Betha Mswaga, mpaka wakati mwingine.